Imeweka mipango kabambe ya kuhakikisha maeneo tofauti ya nchi yamepata maji safi na karibu na wakazi mashinani. Waziri Njeru, ambaye alikuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi kuzindua mradi wa maji unaolenga kutoa maji safi kwa zaidi ya nyumba 2000 uliodhaminiwa na serikali ya Tharaka Nithi na kampuni za kibinafsi, amesema upo uwezekano mkubwa wa serikali kushirikiana na kampuni hizo kuhakikisha maji yamewafikia wakazi kote nchini. Nelson Mwereza anaarifu zaidi.
Mojawapo wa shida ambazo wakazi mashinani wanakumbana nazo katika shughuli zao za kila siku ni ukosefu wa maji safi ya matumizi nyumbani. Wakazi wanalazimika kutembea mbali kutafuta maji, angalau kukata kiu chao. Lakini katika kijiji cha Nkodi, kaunti ya Tharaka Nithi, huenda safari zikapitwa na wakati na kuwa historia. Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kwa ushirikiano na kampuni za E-Water na Maji Popote wamezindua mradi ambao unawapa wakazi maji karibu na makazi yao.
Lakini hapo zamani ilikuwa vigumu sana, tulikuwa tunaenda mbali sana kutafuta maji.
Kituo hiki cha kuchota maji ni miongoni mwa vituo vingine 54 ambavyo vimejengwa katika wodi ya Nkodi na vinatazamiwa kuzihudumia familia zaidi ya 2000 kila siku.
Na hii maji haina shida, unaweka kandi, maji yanatiririka lazima, lakini kwanza lazima uwe memba uiandikishe, alafu upate kandi ya kusota maji.
Lakini tukielekea 2017 tukapromisiwa maji itakuwa mingi, itakuwa inamwagika kila mahali. Our governor akaleta maji mingi, hiyo ilikuwa project 1, na maji kaanza kutoka kwa hii nini kwa hapa tanki kwa.
Kwa kuzindua mradi huu, Waziri wa Maji Zachary Njeru na gavana wa Tharaka Nithi ambao walipiga kopo la maji moja kwa moja kutoka kwa mfereji. Uhusiano kati ya serikali na kampuni za kibinafsi utachangia pakubwa katika kuhakikisha maji yamewafikia wakazi wengi.
And this program we have started today is a program that is supposed to take water to the mwananchi.
Na where possible we can partner with E-Water together with Maji Pamoja, sio? So that now they don't go again drilling more boreholes.
Eneo la Tharaka ambako Nkodi ipo ni miongoni mwa maeneo kame zaidi kiasi kwamba wakazi wanalazimika kutembea kilomita nyingi zaidi kutafuta maji. Juhudi za kuweka maji safi zimelemazwa na ukiritimba serikalini.
Many boreholes in Tharaka, which boreholes require rehabilitation, maintenance and use.
Ni maji ambao wanachibua, wanafukuza nyoka, wanafukuza wanyama wa porini, watoke ndio wachote maji.
Gavana Muthomi Njuki anasema maji haya safi pia yatachangia pakubwa kupunguza safari za hospitalini kwani maji yenyewe yametibiwa.
So first and foremost, Maji Popote, E-Water is healthy water that is going to help us reduce the queues at the health facilities.
Nelson Mwereza, TV47.
Asante sana Nelson.